Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna bifu zito ambalo linaendelea kati ya mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady pamoja na rafiki yake kipenzi wa kutoka nchini Kenya ambaye ni Akothee. Tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa waishawahi kuwa katika urafiki mkubwa mzito ambao kwa kweli kila mmoja alikuwa anauona mbali sana, na kila interview ambayo Zari alikuwa anafanya alikuwa anamsifia sana Akothee kwamba ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye ni mtafutaji, mwanamke ambaye anajiweza, mwenye akili.
Sure.
Na vile vile Akothee alipokuwa akifanya interview alikuwa anamsifia sana Zari. Unaona, Zari pia alikuwa anamwambia kwamba mimi nampenda sana Akothee, lakini ukicha wake ule mimi hapana. Unaona, kwa sababu Akothee ana act kama kichaa fulani hivi, yani ya anafuga kuku, anafuga nini, anafanya, analima, anafanya nini.
Kweli.
So Zari alikuwa anapendezeshwa sana na upambanaji wa Akothee. Vile vile hata Akothee pia alikuwa anapendezeshwa sana na upambanaji wa Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Yeah.
Sasa kuna siku ambapo Akothee aliweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa kwa kweli watu wengi wakasema kwamba inawezekana huu ujumbe ni maalum kwa ajili ya Zarina Hassan Zari Boss Lady, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram Akothee aliweza kuandika kwamba kuna marafiki ambao wanajifanya ni marafiki lakini kumbe ni maadui zako. Yaani kuna marafiki ambao wana followers wengi kwenye akaunti zao za Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukiwaomba wakusapoti biashara yako unakuta wanapotezea. Yaani mambo mengine yote mnashirikiana, upuuzi yote mnashirikiana, lakini kwenye mambo ya kusapotiana ili na wewe upate kuingiza chochote wanakutema.
Issue ya hela,
Unaona, watu wakasema kwamba rafiki yake Akothee mwenye followers wengi ni nani?
followers wengi.
Wakamlenga ni Zari. Na Zari kweli hajawahi kuposti kichochote kuhusiana na Akothee.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yalizungumziwa. Sasa hivi unaambiwa kwamba Akothee pamoja na Zari wapo katika bifu zito, na hili bifu limepelekea mpaka wenyewe wajipige block.
Yeah, unajua mara ya kwanza kipindi naangalia Akothee ndo kama alikuwa amemunfollow Zari. Lakini Zari ulikuwa ukiingia unamkuta Akothee bado yupo. Maanake bado kamfollow. Lakini ndani ya dakika chache tu hivi ninavyoongea Zari pia kasha munfollow tena na yeye. Kwa hiyo maanake ni beef inaendelea sasa hapo, tujui ni kwa nini.
Manake alianza Akothee akamwanifollow, na ukipita kwenye akaunti ya Akothee hapa hivi, utakuta watu ambao bado wamewafollow.
Alianza Akothee.
Utaona hapa kuna Jamali Gaddafi, utaona hapa kuna Millard Ayo, unaona, lakini Zarina Hassan Zari Boss Lady hayupo.
Yeah.
Unaona, wacha tukusomee watu ambao Akothee kawafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram hapa hivi. Watu ambao kawafollow hapa hivi utakuta watu maarufu ni Zari, huyu ni Zari Daily Hard Fans.
Ndio, okay.
Hawa ni wale mashabiki wa Zari, na wenyewe muda si mrefu atapigwa block hawa.
Wa Zari. Yeah, kwa sababu ndo wale wa
Kuna Jamali Gaddafi, naona hapa Babu Tale, Diva the Boss, Sallam SK, Wema Sepetu, Gigy Money, Diamond Platnumz, Professor J, Alikiba, Jacqueline Wolper, Elizabeth Michael, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Millard Ayo, Khaligraph Jones na wengine wengi. Lakini Zarina Hassan Zari Boss Lady, Tizi Ramani hayupo.
hayupo. Hayupo kabisa, maanake amemunfollow.
Ya, na ukipita pia kwa Zarina Hassan Zari Boss Lady ukasearch hapa kati ya watu ambao wamewafollow, utakuta Akothee hayupo.
Yeah, hayupo kabisa.
Akothee hayupo, kawafollow tu watu wengine ambao yeye kawajua kama kuna Babu Tale, Millard Ayo. Kumbe Babu Tale bado
Yeah, bado yeye peke yake tu, kunaona WCB nzima ni yeye peke yake.
ni yeye peke yake tu. Kuna Eric Omondi kutoka Kenya, kuna huyu Lasizwe, lakini pia kuna Kendrick Lamar na watu wengine, lakini Akothee hayupo.
Yeah.
Mpaka wakina 50 Cent wapo na kina nani, lakini Akothee hayupo. Kwa hiyo manake ni kwamba wame
Ameunfollow na muda mfupi tu, kwa sababu baada ya tukio Akothee kumwa amemunfollow Zari nani, kwa Zari alikuwepo, ukienda kumsearch alikuwepo, lakini ndani ya dakika hizi zinazoongea hizi chache, maanake bifu ndo limekuwa na Zari akapewa taarifa bana, huyu hapa amekuwa unfollow, kwa hiyo unafanyeje? Na akabidi amunfollow, maanake hamna kitu kinachoendelea tena zaidi ya bifu juu ya bifu.
Amwanifollow. I say, bwana, mimi nahisi ni kwamba unajua kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa waelewe ni kwamba Zari bwana ni mtu fulani hivi ambaye kwa kweli kwenye akaunti yake ya Instagram Hajawahi kumposti mtu yoyote mwingine. Tofauti labda tu na kumuishe birthday na nini, lakini eti kuposti kwamba labda support biashara huyu.
Hata biashara yake sijai ku yani kwamba hata labda ana product ya
Za kwake sawa, za kwake anaposti.
Labda yeye maambassador ndio huwa anaonekana yupo kwenye, lakini hata kwani Zari waga na bidhaa tofauti na yale ya mapampasi yale ya watoto ni nini kama ambassador ndo waga na Kwa hata yani ana marafiki zake ambao wana biashara ambao wanaweza akamtumia kwa posti, lakini huenda
Sidhani. Na anawaposti pia kwenye labda kukipita kule kuna wale mababa sijui baba South Africa. Babo South Africa wale ndo aga wanawaposti sana, aga wanajihusisha na mambo ya cosmetics, unaona? Kwa wale ndo aga anawaposti kwenye Insta story, lakini sasa kuhusiana na swala zima la kuposti, labda kama ambavyo Akothee alikuwa analalamika kwamba kuna marafiki zake wenye followers wengi tu lakini hawasapotiani. Hawasapotiani. Na Zari kipindi cha nyuma kabisa alishagawahi kuposti posti moja hivi ambayo ilikuwa ni video ambayo inamuonesha yupo yeye pamoja na Akothee wako wanatukana wale watu ambao wanasema kwamba wanadanga.
Wanadanga, sure.
Wakawa sijui ni nini unafikiria bila kudanga sijui hata mama yako angekupata sijui. Kwa hiyo walikuwa wanatukana matusi matusi fulani hivi. Kwa hiyo hicho ndo Zari anakipenda. Lakini kusema kwamba labda achukue labda wewe unajishughulisha na uuzaji wa kuku kama ambavyo Akothee alikuwa anajishughulisha kwamba ufugaji wa kuku, kwamba ni apostiwe pale hivi na nini biashara zake zizidi kusonga mbele. Zari hicho hapana.
Unajua angekuwa hata anafanya useme yeye anacho labda hata Insta story angekuwa anaweka, si unajua kwa sababu Zari ana followers wengi sana, milioni 8 ni wengi.
Na sasa hivi unajua kwenye ugomvi watu wengi wanahusisha na hiyo sababu hiyo ya kutoshirikiana katika swala zima la kibiashara, lakini pia kuna wanashirikisha madanga.
Kweli.
Kwamba unajua Zari alikuwa anatoka sana kule kwao South Africa, anakuja huku Kenya kula bata na nini, so kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba sijui Akothee pamoja na Zari bwana kuna madanga yao yako pale hivi ametulia, watu wenye pesa zao pale mjini na nini, so ndio maana Zari pia anakuja hapo South nali Kenya na nini, lakini yote na yote hatufahamu kwa sababu tukisema ni madanga hatujui, tukisema labda ni biashara zile hatujui. Wanawake ni watu fulani hivi ambao kwa kweli hawajui kuvumiliana. Yaani hawajawahi kuvumiliana.
Kwamba akae, unajua ukuta wamekaa muda, unajua toka Akothee aseme kwamba supportiwi na watu ambao ni marafiki zake ambao wana huge number of followers. Yaani tuliona kimya tu pale, hatuoni kinachoendelea mpaka leo.
Kati yake na Zari.
Yeah, huenda sasa hivi kuna kitu ambacho tena labda hata wamekutana, wamechafuana DM kule wakaanza kufokeana vitu kama
Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii hiyo haipo.
Kimya.
Yaani ni kuja tu kuona pop
Mtokee event.
Mtu kama ni follow, mtu kama kwa yani kwa kweli ni mambo mazito.
Mazito sana. Kwa watu hujui ni nini, huenda kuna kitu kingine kikubwa zaidi ya hicho, au ndio hivyo ukuta wanawake, unajua wanawake bana, hata kuchukiana mabwana bana. Kuta yule bana nimesikia bana Zari kamchukua yule mshikaji au Akothee kachukua yule mshikaji wake na Zari, vitu kama vile. Kwa huenda unaweza kuna vitu kama hivyo wamechukuliana mabwana. Unajua wanawake ni waga sio wavumilivu. Yaani kidogo tu mtu anaipuka, yaani wale ni moto wa mabua. Mshika tu hivi kidogo analawaka anafanya. Kwa hapo tutegemee bifu likue kukua kwa sababu Zari
Sasa hivi ni status yani hii tunasema ni kama vile starter.
Yani utangulizi wa majina kwanza, Yani hapa majina anaanza kutoa some mtiririko, movie inaanza inatoa majina, Sterling ni nani?
Kwamba microphone test.
Sterling atakuwa ni Akothee, Zari the boss lady, jambazi bado hajajulikana.
Na Zari the boss lady.
Kwa hiyo ndo movie inaanza. Kwa hiyo tutegemee Akothee kufanya tukio jingine, tutegemee Zari pia kuingia hata live kabisa kwanza kusema au kuandika bonge ya caption unaomlenga Akothee soon, kwa sababu si yuko busy. Mimi naamini Zari ni very short temper, yani soon Soon tunaweza kuona kitu kingine kikubwa zaidi, akaandika, akiingia live akaanza kuongea bana, kuna watu wengine si analazimisha nimsaidie si nini nini.
Chapu, chapu.
Zari anakuambia anatushauri tu masaa 24 kila mtu, lakini kila mtu apambane kivyake, kumbe anamaanisha yeye, sio kwamba kusapotiana. Yaani usitegemee kwamba anapokuambia masaa 24 kila mtu amepewa. Pambana na masaa yako 24, sio kwamba utegemee kwa mtu akusupport kwamba nisaidie kushare biashara yangu itembee.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.